Jimbo TV. Stay updated.
Mume wangu, nina furaha sana leo. Nashukuru Mungu amenikubalia dua zangu. Mume wangu, nakuombea uoe salama, ila chonde chonde na uadilifu mume wangu.
Sijui nisemeje mke wangu. Wallahi kiukweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunipatia mwanamke bora. Na pia vile vile namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sina sababu ya kumtoa shukurani kwa kunipatia mwanamke mwema. Nakupenda sana mke wangu, na nakuahidi kuwapenda sana pamoja na mke mwenzio.
Mume wangu, nafurahi sana kusikia hivyo. Mimi pia nakupenda kupita maelezo. Mume wangu, acha nikuache ili uwahi muda.
Mwanangu, wataka kuolewa. Mume anayekuoa ana mke wake, si kwamba yule mke wake alimchukia ndio akakutaka wewe. Yuwampenda mke wake, lakini amefikiria akuoe wewe. Mwanangu, kuolewa kuna mitihani, mkapendane wewe na mke mwenzio. Mume wenu akija, kama mwenzio ana kazi, wainuka wewe ndampokea. Mwajashirikiana, mwafanya kazi zenu. Mwanangu, kuolewa kuna mitihani, mitihani mikubwa. Sio yule mwanamke mwenyewe ana mume wake ukaenda ukavunja unyumba wa mwenyewe. Mshirikiane, mpendane we na mke mwenzio pamoja na mume wenu.
Sawa mama, nakuahidi nitakutunzia heshima yako na kumheshimu mtarajiwa wangu pamoja na mke wake.
Mashallah kaka, umependeza sana. Haya, kulikoni? Mbona kama enda peana dawa mahali bwana?
Naam kaka, nimekuja unisindikize, naenda kuwa mke wa pili.
Kaka, hebu acha masihara bwana.
Si masihara kaka, ijapokuwa naonekana mtu wa masihara, lakini wallahi billahi kaka, naenda kuwa mke wa pili. Naomba unisindikize.
Haya, kulikoni? Mbona haraka haraka hivyo? Ama
Hapana. Haya ni majadiliano baina ya mimi na mke wangu. Kwa sababu kuna yule rafiki yake aliyefiliwa na mumewe, amenishauri kwamba niweze kumwoa ili asije akatawaliwa na huzuni kwa kumpoteza mumewe.
Yaani mi kaka nafikiri labda ni maamuzi yako, kumbe ni maamuzi ya mkeo.
Ndiyo, ni maamuzi ya mke wangu, lakini na mimi sikuyapinga.
Lakini sikuyapinga kaka, huoni kama huo ni uzumbukuko? Huu huenda ukawa ni mtego kwako. Anajaribu kuangalia ni jinsi gani labda ukiwa kando na kwa muanyaji na masuala ya na ni jinsi gani labda utakuwa unampenda mkeo.
Hapana, tulijadili kwa kirefu hili swala na mke wangu, na baadaye tukaafikiana kwamba niwezi niende nikamuoe mke wa pili. Kwa hivyo kaka, naomba unipeleke niende nikamuoe mke wa pili tafadhali.
Kaka, mshukuru sana Mungu kwa kujalia kupata mwanamke mwenye moyo wa dini. Kwa hakika ni wanawake wachache sana ambao wana uwezo wa kuwajali wenzao. Kaka, mpende sana mkeo. Wacha nami nikachukue kanzu nikusindikize.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali Swaiba?
Nashukuru alhamdulillah Swaiba. Ha, vipi mbona jua kupotea hivyo?
Nipo Swaiba, busy tu kiasi. Niko katika matayarisho ya harusi ya mume wangu.
Excuse me? Harusi ya mume wako? Kivipi? Mbona sikuelewi?
Ndio. Kwani hujasikia kama mume wangu ataka kuoa?
Kakupa talaka?
Mbona? Kwani mtu akitaka kuoa mpaka akupatie talaka?
Hata kama mimi siwezi kuletewa mke mwenzangu.
Hata kubali kuletwa. Mimi ndiye nilimtafutia huyo mke mwenzangu.
Hai, makubwa. Asona wake aelekejiwe.
Ndiyo, kwani cha ajabu kipi? Kuoa mke wa pili?
Huyo asijaribu, maana nawadunga kisu yeye na huo mhawara wake. Alafu mimi ninywe sumu nikafe mbele mbele.
Dadangu, hivi mume wako akitaka kuoa mke wa pili kama saizi utamzuia?
Potelea mbali.
Subhanallah, wakosea ukisema hivyo.
Ama nipe talaka yangu niende nirudi nyumbani.
Huyo ni mke kama mwingine. Isitoshe dadangu, kumuita mwenzio hawara ni dhambi.
Inauma sana kupewa talaka na mumewe. Lakini mume hawara na shetani, mkewe ni hawara na shetani.
Dadangu, talaka si kitu kizuri. Na pia isitoshe katika dini yetu kuomba talaka haifai. Kaa ukijua dadangu, Mwenyezi Mungu adui yake mkubwa ni mwanamke anayeomba talaka. Dadangu, tukae tukiomba Mungu atujalie tupate hizi stara ndogo ndogo. Dadangu, nataka ufahamu ni uchungu mtu aliyetunza urijali wake na ni uchungu mtu aliyetunza uke wake kufa kwa maradhi ya zinaa. Afu kisha kumbuka mwongozo wetu sisi ni Muislamu na pia Qur'an ndio inatuelekeza sisi dadangu.
Hiyo Qur'ani naiamini, lakini siwezi kubali kushare. Siwezi kubali mke mwenza.
Qur'an ishatoa mwongozo dadangu, ila wanaume wenye sifa fulani zinazofanana, wanaume walioamini ni marafiki wanawake walioamini. Na naapa wallahi mume wangu sijamchagulia pale pabaya.
Lakini ni kweli wanaume washirikina na wazinifu, wanawake wao ni washirikina na wazinifu. Kwa mume wangu mimi ni mzinifu.
Sitaki tuyazungumze hayo. Kusengenya na kuongea mtu ni vibaya na pia si vizuri katika njia yetu ya dini. Yote tisa lakini kumi, lazima tujifunze dini, tujifunze kuwa na subra na uvumilivu.
Wallahi it's not easy. Mimi siwezi.
Tumuombe Mungu atuondoshee hadaa na shetani. Amina rabbil